Ugumu ulikopo wapi kwenye mchezo leo? Mmetoa leo Pemba na mmeweza kuibuka na matokeo dhidi ya Azam.
Ugumu ulikuwepo kwa sababu Azam wana timu nzuri na kama ulivyoona quality yao, na sisi tulijipanga vizuri kwa kuweza kuandika historia kwa kuchukua kikombe hichi, na tunachoshukuru tumepambana kwa asilimia zote kuweza kupata matokeo na tumeweza kupata matokeo.
Kwako kama mchezaji, haukuwa kwenye nafasi ya toka mwanzo michuano ya Mapinduzi, lakini wewe umepata nafasi kama defender umeweza kucheza. Unafikiri Azam waliwawini wapi mpaka wameenda na nyie kwenye dakika za nyongeza?
Unajua, unapocheza mchezo mkubwa kama huu, mchezo wa fainali, kila mtu anakuwa anacheza kwa attention, kila mtu anataka kutumia makosa ambayo mwenzake atafanya ili aweze kumgharimu. Lakini ukiangalia Azam amecheza kwa discipline, sisi wenyewe tumecheza kwa discipline, kwa hiyo tuliheshimiana. Kwa hiyo mwisho wa siku tumecheza, tumefikia penalti na ndio tuweza kushinda penalti.
Kama defender mzoefu, umecheza michuano mikubwa ya AFCON, umerudi hapa umecheza fainali, umebadilishana jezi na Twalib. Kitu gani ambacho anamwambia toka michuano hii imeanza, amefanya vizuri sana na mpaka sasa hivi kwenye fainali amecheza na timu kubwa, hatimaye mmeweza kuibuka na ushindi.
Twalibu anafanya vizuri, mimi kama mimi ni shabiki yake na nampenda jinsi anavyocheza. Kwa hiyo ni mtu ambaye natamani afikie malengo yake na ndio maana anaweza kumpa support kwa pale anapohitaji kupata support.
Shukrani.